Maandalizi yako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tuna wachezaji ambao tunawakosa kwenye mchezo na KMC, wamerudi kwenye mchezo huu kwa sababu ya ripoti ya daktari kuonyesha hivyo kwamba wako tayari kutumika. Kwa hiyo tunafahamu umuhimu wa alama tatu, lakini tunafahamu ugumu ambao yuko nao Geita kwenye mchezo huo. Haitakuwa rahisi, lakini kwa sababu sisi tuna wachezaji wazuri, tuna maandalizi mazuri, naamini inshallah tuna nafasi ya kupata alama tatu.
Ally, michezo 44 bado Yanga imekuwa unbeaten. Tunakwenda kukutana na Geita Gold Jumapili. Unbeaten inaendelea kulindwa au tutegemee chochote?
Focus ya benchi la ufundi, focus ya wachezaji ni kuhakikisha timu inaokota alama tatu. Hizi record huwa zinajitengeneza zenyewe. Young Africans haiwezi kujiandaa kwa ajili ya kutafuta unbeaten, inajiandaa kwa sababu ya kutafuta alama tatu kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hakuna focus, hakuna pressure yoyote ya kushindana hiyo rekodi. Tunaamini rekodi hii inajitengeneza yenyewe kutokana na maandalizi ambayo timu inafanya kwenye mchezo husika.
Kuelekea mchezo wa Geita, tutegemee mabadiliko yoyote kwenye kikosi kwamba kuna wachezaji ambao watakosekana?
Nafikiri kwenye kikosi ni plan za mwalimu kutokana na mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hamkuwaona kwenye mechi ya KMC wataonekana pia kwenye mchezo huu kwa sababu ya ripoti ya daktari kuruhusu hivyo.
Bernard Morrison amerejea katika kikosi.
Yes, amemaliza adhabu yake ya kanuni. Kwa hiyo kama mwalimu ataona yuko fit na anafaa kwenye plani zake dhidi ya mchezo wa Geita, basi bila shaka atapewa nafasi.
Mtani ameangusha alama. Hii inaongezea ari kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Geita.
Sisi hali yetu ni kupata pointi nyingi zaidi ya timu yoyote kwenye msimamo. Kwa hiyo kila anayeangusha pointi sisi tunazitazama kwa makini zaidi. Hatu focus kucheza dhidi ya timu moja, tuna focus dhidi ya timu 15 kwenye msimamo.
Posti yako ya benchi mmekaa pale, wananchi ilikuwa inalenga nini hasa?
Tumepumzika shehe, tunajiandaa na safari. Hiyo safari ilikuwa alfajiri, kwa hiyo tukae mahala tupumzike, tusubiri safari.
Ally, wananchi waliokuwepo Mwanza wanawapokea mnapotoka tu hapa kwenda airport. Baridi kileleni lipo, unawaambiaje sasa wananchi ambao wapo Mwanza, maeneo ya jirani na Mwanza ambapo wanatarajia kwenda CCM Kirumba?
Mashabiki wa Young Africans ambao wako Mwanza, kwanza nafikiri waliona ambacho kimetokea Benjamin Mkapa, dakika 43 tulitoa heshima kwa benchi letu la ufundi. Hasa ni zamu ya mashabiki wa Yanga wa kanda ya Ziwa. Tumeandaa mchezo huu maalum, itapofika dakika 44 tutaadhimisha michezo yetu 44 ya ligi bila kupoteza. Lakini safari hii tutatoa heshima kwa wachezaji wetu wote ambao wamepambana kuhakikisha tumepata rekodi hii. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans kanda ya Ziwa, yafika dakika 44, hii ni siku yetu, hii ni dakika yetu ya kutoa heshima kwa wachezaji wetu. Kwa ambaye ana jezi ya mchezaji, una ujumbe unataka kumfikishia mchezaji wako, uandike, njoo na bango lao. Ikifika dakika 44 kila kitu kitakuwa juu, tutasimama, tutapiga makofi kuonyesha tunaheshimu na tunathamini mchango wao kwenye rekodi hii ambayo tumeitengeneza.
Ally, miongoni mwa wachezaji ambao wameshuka hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza, hatujamuona Bakari Nondo Mwamnyeto captain. Tunaomba ututoe ukakasi hapo. Yuko wapi ama tatizo lake ni nini?
Ya, nafikiri ni issue za afya ya mchezaji. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia fixture ambayo tuko nayo na tujaribu kuto kurisk wachezaji wetu kwenye injury. Kwa hiyo tukiona mtu ana mashaka kidogo tunamfanyia rotation apate kupumzika tuweze kutumia wengine. Lakini pia inakwenda pia kwenye plan za mwalimu kulingana na mchezo husika. Hii fixture ambayo tuko nayo inahitaji tuwe makini sana na technical staff kushirikiana vizuri kabisa na jopo la madaktari kuhakikisha tunalinda afya za wachezaji wetu, wanapata muda wa kupumzika ili tuweze kupata ufanisi wao kwa 100%.
Shukrani.
Asante.